Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.
Lakini nimeelezwa pia kuwa kazi hii kubwa ambayo imefanywa haifanywi na serikali peke yake ya Tanzania, tunafanya na wadau ambao pia niwaona wako humu ndani. Walikuwa na sababu kubwa ya kupeleka pesa zao, nguvu zao, mawazo yao kwenye maeneo mengine, kwenye nchi zingine na sio Tanzania. Lakini kwa kuja kwao hapa, tunaomba tuwashukuru pia. Na kwa niaba ya serikali naomba niwahakikishie kwamba mchango wao mkubwa tunauthamini na tunawashukuru, na tutaendelea kupokea kwa mikono miwili na tutashirikiana nao kuhakikisha kwamba taifa letu linapata maendeleo na mafanikio makubwa hasa katika eneo la nishati. Ingawa tunajua tuna changamoto kadhaa za usambazaji wa umeme katika maeneo ambayo umeme bado haujafika, lakini kwa kuwa mipango ipo na mikakati endelevu imeendelea kusukwa kila wakati, kazi yetu sisi ambao ni wasimamizi wa taasisi kuhakikisha kwamba tunasukuma ajenda hizo na kuhakikisha kwamba nishati hiyo inasambaa kila mahala ambapo tutapata tija katika maeneo ambayo tutapata umeme. Lakini umeme pia utakapokuwa uko tayari, tunafika katika maeneo ambayo bado hayajaguswa, tumepata muda kidogo kuzungumza, tutayagusa. Tunatamani tuione Tanzania yote ikiwa inawaka. Na kwa nguvu, juhudi na vikao hivi vya kimkakati, imani yangu ni kwamba mnakwenda kuandaa mikakati mizuri ya kukuza na kusukuma matumizi haya yenye tija ya umeme. Lakini kama ambavyo mnavyofahamu kwamba nishati ya umeme pia imehusishwa na sekta mbalimbali ambazo zinasaidia kwa pamoja katika ukuaji wa uboreshaji wa huduma za kijamii. Nishati ya umeme zimeunganishwa kwenye masuala ya mazingira, kwenye masuala ya kilimo, maji, misitu, lakini hata kwenye afya, kwenye elimu. Na tunafahamu kwamba miongoni mwa maeneo hayo ni maeneo ambayo wananchi wanapata huduma zao za kila siku. Kwa uwepo wa nishati ya umeme katika maeneo hayo yanafanya huduma zinakuwa nyepesi. Sote tunafahamu kwamba kila siku lazima tule. Kwa tunapata umeme katika kilimo, uzalishaji unakuwepo. Tunafahamu kwamba tunahitaji huduma za afya. Umeme vijijini ni muhimu sana. Zahanati, vituo vya afya vilivyoko huko vikipata huduma, maana ni kwamba tuna uhakika wa kupata huduma bora. Lakini tunajua kwamba kwenye nishati hii pia tunakwenda kupambana na utunzaji wa mazingira. Nishati hii inatusaidia, wananchi wengine wanahama kwenye ukataji wa miti, uchomaji wa mikaa holela. Sasa tunapata nishati kwa ajili ya kupikia. Na aina hii ya nishati ambayo wengi tumezoea kuitumia huko vijijini ni kuni. Kwa uboreshaji wa nishati ya umeme mpaka maeneo mengine na uboreshaji pia wa huduma na gharama zake, kutafanya watu waweze kuungana na juhudi za serikali katika utunzaji wa mazingira ili waweze kutumia nishati mbadala na kutunza mazingira yetu. Rai yangu mimi kwa miradi ambayo inaendelea kufanyika katika mkoa wa Manyara, tuhakikishe kwamba tunaiwekea mkazo na kipaumbele. Ndugu washiriki, mkoa wa Manyara, asili ya mkoa wa Manyara ni mkoa wa kilimo na kifugaji. Jamii za Wamasai, Wahadzabe wako katika mkoa wa Manyara, na ni jamii ambazo awali zilikuwa haziishi kwenye nyumba bora. Lakini sasa hivi ukipita Manyara, Wamasai, Wairaki, Wahadzabe wako katika nyumba bora ambazo zinawaka umeme. Hii peke yake ni mapinduzi makubwa sana katika sekta hii. Huko kote tunahitaji tuweke mkazo mkubwa katika maeneo machache yaliyosalia ili wananchi wote waweze kupata huduma hiyo, miradi hii ikamilike kwa wakati. Naomba tu nitambue juhudi kubwa ambazo zimefanywa na miradi yenu. Mkoa wa Manyara una vijiji takribani 440, lakini zaidi ya vijiji 266 sasa hivi ninavyozungumza vina umeme unawaka.
Na tuna vijiji vichache kama 174 ambavyo tunategemea vitawaka kabla ya kufika mwezi Juni ya mwaka 24. Wakandarasi wapo kazini na kazi zinaendelea. Tunahitaji mkazo tu wa kuhakikisha kwamba tumeweka msukumo ili kazi imalizike katika muda uliotakiwa. Lakini pia ndugu washiriki, naomba niwajuze, wiki moja iliyopita mkoa wa Manyara ulisaini mkataba kwa ajili ya mradi wa mageuzi wa Rural Electrification Densification Program Round 2C, ambao mradi huu tunategemea uende kugusa vitongoji vipatavyo 1097 mpaka mradi utakapokamilika. Lakini mkataba ambao tumeusaini juzi unakwenda kufikia vijiji 243. Yaani vitongoji 243. Vitongoji hivi vyote 1097 vitakapokamilika itakwenda kusaidia kuongeza idadi kubwa sana kwenye vitongoji ambavyo vingefikiwa na awamu ijayo ya REA ambayo tunategemea ihamie kwenye vitongoji. Kwa huu ni mradi mwingine ambao tunaamini sasa unakwenda kukusanya nguvu pamoja na mradi mkubwa wa REA kwenye kuongeza jitihada za kuifanya Manyara iweze kuwaka.
Kwa majina naitwa Francis Songela, ni meneja miradi kutoka Umoja wa Ulaya. Umoja wa Ulaya ni mmojawapo ya wafadhili ambao wanatoa pesa kwa ajili ya kufadhili miradi ya nishati vijijini kupitia kwa wakala wa nishati vijijini, yani REA. Na pesa hizi tulikuwa tumezitoa kwa makubaliano kati ya nchi zetu pamoja na serikali ya Tanzania, kwa maana ya kwamba kuna makubaliano mahususi kwa kila nchi ambayo inatoa pesa kwa REA katika kutekeleza hii miradi. Na miradi hii kwa kweli imekuwa ni miradi ambayo kwa kweli tumeona ina mafanikio makubwa sana. Tumekuwa na ziara kuangalia utekelezaji wa hii miradi. Sisi kama wafadhili tumeridhika sana na utekelezaji wa miradi hii, kwamba kasi ya utekelezaji inaenda vizuri. Tumeona faida za miradi hii ya umeme vijijini kwa wananchi, hasa katika kuleta mapinduzi kwenye shughuli za kijamii, lakini pia na za kiuchumi. Vile vile tuko hapa leo hii Babati, ikiwa ni mojawapo ya mikutano ya kila mwaka ambayo tunakutana na wakala wa nishati vijijini kwa ajili ya kuzungumzia maendeleo ya mradi kwa mwaka mzima uliopita. Ni matakwa ya kimkataba kati ya nchi yetu, ya serikali ya Tanzania pamoja na nchi ambazo zinafadhili wakala, kuona jinsi gani utekelezaji wa miradi umekuwa ni mzuri. Sasa utaona kwamba miradi ambayo wafadhili tumekuwa tukifanya na REA ina wigo mpana, kwa maana kuna miradi mahususi kwa ajili ya kupeleka umeme kwenye vijiji ambavyo vilikuwa havina umeme kabla. Kuna miradi ambayo tunaita ya ujazilizi ambayo inapeleka umeme kwenye vitongoji. Lakini kuna miradi mingine ambayo inalenga kupeleka umeme kwenye vituo vya afya pamoja na pampu za maji. Kwa hiyo utaona kwamba kuna miradi ambayo ina wigo mpana zaidi ambayo inagusa kila sehemu ya maisha ya mwanakijiji ambaye yuko kijijini, ambaye anakosa hizo fursa zingine. Na tumeona pia katika ziara yetu kwamba kuna fursa nyingi za kiuchumi ambazo zimeweza kutokea kutokana na kuwepo kwa umeme. Tumeona uanzishaji wa karakana ndogo, kwa mfano kuchomelea, karakana kwa mfano za carpentry. Tumeona pia huduma za afya kama alivyozungumzia mkuu wa mkoa hapa zimezidi kuboreka.
Kwa jina naitwa Balozi Meja Jenerali Mstaafu Jacob Gideon Kingu, ndio mwenyekiti wa bodi ya Wakala wa Nishati Vijijini. Na mpango wa Wakala wa Nishati Vijijini katika kutimiza malengo yake kwa maana ya vijiji 12,318 by mwakani mwezi wa 6 itakuwa vyote viwe vimemalizika. Kwa hiyo ikiwepo na Manyara, ambiwa vijiji 174 bado, lakini ifikapo Juni 2024 vitakuwa vyote vimemalizwa. Na mahala popote pale nchini Tanzania ambapo pana kulegalega kwa wakandarasi, Wakala wa Nishati Vijijini itaingia katika kufuatilia na kuweza kusaisha mara moja ili lengo liweze kufikiwa.